Habari, karibu Caro's Kitchen, na leo nawaletea jinsi ya kupika chocolate cupcake nzuri sana, queen cake nzuri. Na mahitaji yako itatakiwa uwe na kikombe kimoja cha unga, yani gramu 250, na mimi naenda kubake cupcake 24. Kwa hiyo kama una bake 12 utapunguza vipimo hivi mara mbili, na nitaweka cocoa kijiko kimoja na nitaweka baking powder kijiko kimoja. Narudia tena, naenda kutengeneza cupcake 12, ndio maana nimeweka vipimo vya keki robo. Kwa hiyo kama unatengeneza keki 12 utaweka nusu ya vipimo hivi. Kwa hiyo baada ya hapa utachunga hivyo mchanganyiko wako wa unga na utakoroga. Na kabla sijaendelea, please, please msisahau kusubscribe, na ukisha subscribe naomba uweke kengele ili uwe unanifuatilia kila ninapoweka video mpya. Na huku nitaweka butter gram 100, na nitaweka butter gram 100 kwa sababu nitaenda kutumia pia mafuta. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka gram 100 ya siagi na nitaweka kikombe cha gram 125 kimoja pamoja na nusu. Kwa hiyo utagawanya nusu ya 125 utajumlisha na 125. Baada ya hapo utachukua mashine yako na utaanza kuchanganya mchanganyiko wako mpaka ugeuke kuwa mweupe ama kuelekea kuwa mweupe. Kwa hiyo utatumia kama dakika chache kidogo, hakikisha vizuri. Prosesi hii inasaidia cupcake zako kuwa na hewa ndani, yani ziwe laini na ziwe na za kuchambuka. Baada ya kuwa mweupe kama hivyo, nitatumia mayai matatu kwa sababu yalikuwa madogo madogo, kama ni makubwa mawili pia yanatosha. Nitaanza kuweka moja moja na utakoroga, utapiga mashine yako mpaka ichanganyike, utaweka la pili mpaka umalize la tatu. Kwa hiyo hii ndo process simple sana. Hii unaweza tumia kama recipe ya keki na pia unaweza tumia kama recipe ya cupcake. Kwa hiyo baada ya hapo nitaweka mafuta kijiko kimoja. Mafuta kwenye keki kama unatumia bata ambayo haina mafuta mengi, kwa hiyo utaweka mafuta, yanasaidia keki yako kuwa moisture, yani laini isiwe kavu. Na utaweka alki vanilla ama yoyote unaotaka ili kuleta ladha. Kwa hiyo mafuta yanasaidia sana kwenye keki kufanya keki yako isiwe kavu. Baada ya hapo utachanganya na mchanganyiko wako ukiwa mzito kama hivyo, utachukua sasa mchanganyiko wako wa cocoa, unga pamoja na baking powder. Na hapa sio lazima mashine, unaweza tumia spatula au mwiko ni sawa. Baada ya hapo utachanganya awamu mbili mpaka mchanganyiko wako uwe mlaini. Kwa hiyo baada ya hapo utaendelea kupiga na ikisha kuwa laini utaweka unga wako mwisho ili basi uweze kumaliza. Na usipige sana keki yako ama kukoroga sana, hii inafanya keki yako iwe ngumu. Kwa hiyo hakikisha kama unatumia mashine utumie sekunde 30 na kisha umalize. Baada ya kukoroga kama hivyo, kama mnavyoona mchanganyiko wangu umebadilika rangi, na nitaweka maziwa kijiko kimoja kwa sababu unga wangu, uji wangu ulikuwa mzito kidogo. Kwa hiyo nitaendelea kukoroga kama hivyo. Utaendelea kukoroga mpaka maziwa yashikane, na baada ya kukoroga utachukua tray lako ambalo umeliandaa kama hivyo. Nitaanza kuweka cupcake zangu, na kama uko na kijiko cha ice cream ni rahisi, na utaweka kwa kipimo, usijaze sana kwa sababu cupcake zako zitaenda kupanda. Baada ya hapo utasukuma tray lako kama hivyo na utabeki dakika 30, moto 120, 130, itategemea na oven lako. Mimi nimeweka 130. Kama mnavyoona cupcake zangu zimekauka na niliacha zipoe, na hiyo ni buttercream, na nitalemba juu na buttercream cupcake zangu kama mnavyoona, Na tayari ni mbezi lemba kwa ajili ya kula, nzuri sana, tamu sana. Hiyo ndio ilikuwa recipe yetu ya leo. Basi msisahau kusubscribe na kulike Caro's Kitchen. Niseme bye bye.